Tukio kubwa ambalo limetukuta la watoto wetu wawili kuibwa na wote wakiwa ni wa baba na mama mmoja. Nitumie nafasi hii kama alivyokushazungumza RPC, historia ya ukamatwaji wa mama huyu imekwishaelezwa, lakini tangu siku ya kwanza liliporipotiwa, askari wetu katika mkoa wetu wa Mbeya walitawanyika katika pande nne za mkoa wetu. Na hata inapolipotiwa kwamba watoto hawa wako Nzega, tayari vyombo vyetu vya polisi ndani ya mkoa vilikuwa vipo kwenye maeneo ya tukio na vikiendelea na kazi maalum ya kuangalia watoto hao walipo, kwa sababu walikuwa wameachanishwa. Mtoto wa kiume alikuwa kivyake na mtoto huyu wa kike naye alikuwa kivyake. Baada ya mtoto wa kike kuwa kidogo, baada ya mtoto mmoja kama alivyosema RPC kuumwa kidogo, lakini baadaye huyu mama alijitetea kwamba ni kichaa. Sasa mimi nafikiri mpaka muda huu ambapo amefika hapa, tungeona anafanya vitu vya ukichaa, tungeona anaokota makopo, lakini hakuokota makopo, akaokota watoto. Mnaweza mkaona ukichaa mzuri wa huyu mama ulivyo, kwamba badala ya kuokota makopo aliona aanze kuokota watoto. Maana yake ni kwamba ana akili nzuri ya kutambua kwamba huyu ni mtoto, akaamua kuondoka nao. Na kama alivyosema Chief Mwashinga, ataeleza vizuri kulingana na vyombo vyetu vya dola kwamba alikuwa anapeleka wapi, kufanya nini, lakini ukimwangalia tu kwa haraka haraka unaziona element za ushirikina haraka haraka, na hili siwezi hata kulificha. Unaziona element za ushirikina haraka haraka. Na kwa kweli nitumie nafasi hii kupongeza sana umaridadi, ukakamavu, ushupavu, ujasiri wa jeshi letu la polisi mkoa wetu. Tulipaswa tupaze sauti, sauti kama ile iliyovuka mipaka ya nchi, ilibidi pia ivuke mipaka ya nchi kuhusu watoto wetu hawa. Ilibidi nione watu wa haki za binadamu wakijitokeza, wakilia, wakigaragara kwamba watoto hawa wameibiwa. Lakini kuna haki za binadamu zinakuja kwa sababu mtu amepiga viboko, alafu tunashindwa kusema kuhusu haki za binadamu kuibwa kwa watoto hawa. Watoto ya msingi ya watoto wetu hawa wamekamatwa, wako hai, wako vizuri. Kuhusu usalama vizuri wa afya, madaktari wetu wataendelea kuwafanyia uchunguzi, lakini so far mpaka muda huu wanavyoonekana, wanaonekana watoto wetu wako salama. Haya ndiyo mambo mazuri ambayo jeshi la polisi linayafanya, na ndio maana huwa nikiripotiwa kwamba kuna askari polisi amekula sijui rushwa barabarani, huwa sitaki hata kushughulikia, kwa sababu kuna wala rushwa wakubwa wako kwenye ofisi zetu na ambao bado hatujawamaliza, wanaokula rushwa kubwa ambazo askari polisi hata hawezi kumaliza fedha zinazoliwa kwa pamoja na mtu mmoja kwenye ofisi moja. Kwa hiyo mimi jeshi la polisi, afande RPC, nalishukuru na kulipongeza sana. Watoto hawa wamepatikana, lakini naomba kama kuna mkurugenzi hapa wa hospitali yetu ya rufaa, watoto hawa wakafanyiwe uchunguzi bure, vipimo vya serikali vyote wafanyiwe pale, na kama kutakuwa kuna tatizo lolote la kiafya watibiwe, pamoja hata na wazazi. Watu wa counseling psychology wako hapa, basi wawasaidie pia wazazi kwa counsel vizuri, ili angalau waweze kurudi kwenye mudi ya kuweza kuwalea watoto na pengine hata kuongeza watoto kwa palipo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.